Kabla mechi haijaanza ungekuwa unapitia kwenye mabanda ukawapima watu, una kipimo kile cha pressure ukawapima. Kuna washabiki wa Yanga jana wangekufa wengi sana ingekuwa ile timu imefungwa. Ingeweza
Abaki na mabegi yake huko,
Nakwambia hata mabegi yakikuwa baki Dar es Salaam, angekwambia mtu achukue mabegi aende nayo kwa miguu angeweza kuyapeleka.
licha ya kuwa unbeaten kwenye ligi.
Hata angekuwa kashinda mechi 76, wacha hizi alizoshinda 76 au 100, lakini jana wangefungwa. Nabi jana abaki na mabegi, kama hawezi kwenda ingechukuliwa toyo ipelekwe mabegi yapelekwe kule.
Kama wewe ulikuwa mshikamkia, sawa, lakini leo ukatoka pale umeshafika hapa, ni kwamba umeshapiga hatua. Mtoto anapozaliwa hawezi kutembea leo leo.
Kuitoa tu ile Club Africain, tayari Afrika imeshajua kwamba kuna Da Young Africans.
Wao wakawa na press kwa nguvu, sisi hapo kidogo nilikuwa na muhimu pressure kubwa sana.
Moyo ukawa unadunda sana.
Moyo ulikuwa unadunda sana.
Siku ya Novemba 9 mwaka 2022 Tanzania iliandika historia baada ya klabu ya Yanga kushinda ugenini katika nchi ya Tunisia kwa kuibandua klabu ya Africain kwa bao 1-0 na kutinga katika hatua ya makundi ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na timu hiyo ya Africain ilitupwa nje katika michuano hiyo. Sasa hapa tupo jijini Arusha kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa soka, tuambie kwamba kwanza mchezo aliuonaje na kipi hasa ambacho wanachokiona ndani ya soka la Tanzania na ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, mambo vipi bwana?
Safi tu.
Ndani ya soka la Tanzania na ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, mambo vipi bwana?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucas Credo.
Mtu ambie kwa
Maele. IKK Maele.
Maele mzoa. Lazima uteteme.
Lazima uteteme.
Alitoa assist jana.
Ya, alitoa assist. Setup nzuri sana ile ambayo alimpa Aziz Ki, Mwamba akapiga, kipa akajaribu kuikamata lakini kamshinda. Yes.
Kwanza mtuambie, ulikuwa na matumaini ya ndani ya dakika 90 kwamba Yanga atapata ushindi siku ya jana?
Ya, nilikuwa na matumaini ya 100% kwa sababu hapo nyumbani wale jamaa hawakupata goli nyumbani. Kwa hiyo tulivyoenda kule nyumbani kwao kule tukasema kufa na kupata tupate goli la ugenini ili kuwamaliza kabisa. Yes.
Kuanzia dakika ngapi? Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, wewe dakika gani ulikuwa na hofu sana?
Mimi dakika ambazo nilikuwa na hofu dakika za mwisho kwa sababu wale jamaa walitushambulia sana. Yes, sisi bado sisi kupata goli afu wao wakawa na press kwa nguvu. Sisi hapo kidogo nilikuwa na muhimu pressure kubwa sana.
Moyo ukawa unadunda sana.
Moyo ulikuwa unadunda sana. Lakini nashukuru wachezaji, technical bench, mashabiki ambao tunajua mpira ambao tulishikamana mpaka jana timu imetoa kimasomaso. Kwa hiyo msimu huu tunachukua shirikisho la Afrika.
Kwanza tuipongeze timu ya Yanga. Imetupa heshima wa Tanzania, sio wanachama na wapenzi wa Yanga peke yake. Kwa hiyo ni heshima kubwa, na kiufupi tu ni kwamba Afrika imesimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ni timu wanaita kama underdog, lakini kuitoa timu ile ambayo ilikuwa inajulikana, timu kubwa, kumtoa nyumbani ni kitu ambacho lazima Afrika iwe imetetemeka. Ndio maana tunaipa pongezi nyingi sana timu yenyewe, lakini pia Tanzania imeheshimika. Lakini la pili, Yanga haikuwa mbaya, ni timu nzuri, ilikuwa bado vitu vidogo vidogo ambavyo vya kurekebisha. Kuanzia namba 1 mpaka 11 ni timu nzuri sana, na ndio maana ukiangalia mechi zilizopita haikuwa imezidiwa sana. Kwa hiyo vile vitongotongo vile ndio vilikuwa vinaikwamisha Yanga. Sasa tongotongo zimeanza kuisha, na kwenye makundi anaweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa sababu tayari confidence, wana confidence. Kwa hiyo wao walikuwa na ile fairness, wanakutana na timu ambayo ina jina kubwa kama vile Al Hilal na nini, wanakuwa na hofu hofu. Lakini kwa sasa naamini kwamba watakuwa wameshajenga ile confidence, wanaingia kiubabe na wanaweza kufanya mambo mazuri zaidi.
Pia jambo lingine niwapongeze hata pia watani zangu Simba kwa hiyo hatua pia waliofikia, maana jinsi tutakavyoshiriki na tukiendelea kushiriki zaidi inatuongezea pia pointi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi ya kupeleka timu nyingine 4 kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo
Kabla mechi haijaanza ungekuwa unapitia kwenye mabanda ukawapima watu, una kipimo kile cha pressure ukawapima. Kuna washabiki wa Yanga jana wangekufa wengi sana ingekuwa ile timu imefungwa. Yaani ingetoka kwamba imefungwa, wangekufa, sio kufa kwa kufa kimwili, wangekufa kimoyo. Yani ungesikia huyo mnabi huko huko abaki, nabi huyo huyo sijui nini, yani wangesema maneno ambayo hata wewe kuyasikiliza usingeweza.
Abaki na mabegi yake huko,
Nakwambia hata mabegi yakikuwa baki Dar es Salaam, angekwambia mtu achukue mabegi aende nayo kwa miguu angeweza kuyapeleka.
licha ya kuwa unbeaten kwenye ligi.
Hata angekuwa kashinda mechi 76, wacha hizi alizoshinda 76 au 100, lakini jana wangefungwa. Nabi jana abaki na mabegi, kama hawezi kwenda ingechukuliwa toyo ipelekwe mabegi yapelekwe kule. Sasa nisikilize vizuri. Kuna muda ambao unabidi hawa wanachama, haswa wanachama wa hivi vilabu vikubwa viwili, ni kichefuchefu duniani hamna. Yaani afadhali wanachama wasikilize walioko Kenya, wale sio wa Tanzania. Mechi ya jana Simba katoa draw. Hivi uliwapitia wana Simba?
Wanaonekana kama mudi inashuka.
Sasa si ndio uone kwamba unaambiwa shabiki, ukija kuambiwa huna akili unapigana.
Lakini wakumbuki kwamba amecheza na timu bora Singida.
Ile ni timu bora kwa Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga ile sio timu bora. Timu bora iliyochezwa jana. Ikicheza sijui na nani ndio timu bora. Lakini wanasahau kwamba hawa walioko huku ambao nyinyi mmefika kule, nao wanatamani wafike kule.
Naam.
Ili kama wanatamani wafike kule ili waweke CV yao. Hivi nikuulize, wewe ukipigwa na mimi kuna sifa kubwa? Mimi nikikupiga wewe mangumi hapa hivi kuna sifa kubwa watu nitakwenda kujigamba kwamba nimekupiga wewe? Lakini hebu nikuulize tena, aje mtoto wa miaka 5 akupige wewe afu akuadhiri hapa. Sifa kubwa iko kwa nani?
Kwa mtoto.
Hey, basi jana wale ni wadogo, wakitoka suluhu kama vile wao wanapata sifa, CV inakuwa. Lakini leo unampiga mtu ambaye kapigwa 30, wewe unakuja kumpiga 4, alafu unasema umempiga mtu. Hapana. Jana Yanga lazima ipate sifa kwa sababu wamemfunga mtu kwao. Chama kule cha soka kiko karibu yao. Wana makatibu wanaojua kufanya fitna mpira. Wako kwenye chama cha mpira kilicho strong. Wamesajili wachezaji wa ghali kuliko Yanga. Nisikilie vizuri. Na wale walikuwa confidence kabisa kwamba ile mechi wanamaliza pale pale. Kwa matokeo ya jana, nina imani mpaka sasa hivi wengine bado hawajaamka. Au ugomvi bado unaendelea. Kwa nini tumefungwa na underdog?
Moto umewaka.
Kwa sababu Yanga ukiitazama ni underdog kwenye mashindano ya kimataifa. Hilo wasikatae. Yanga ni under, na utaona hata kwenye ratiba itakavyopangwa itapangwa kama under, ndio maana yake.
Dog. Dog.
Lakini wajue kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Mpira una matokeo ya kikatili kwa sababu hiyo underdog ninakwambia, Simba aliingia mwaka juzi, aliingia kama underdog.
Kuna matokeo ya kikatakati.
Lakini akafanya vizuri, anaongoza kundi mpaka anakwenda kwenye robo finali.
Na akafanya vizuri. Kwa maana wewe kwa mwaka huu unaonaje Yanga wao?
Wakashangaa. Kwa mwaka huu mimi nakwambia wanakwenda kule kwenye makundi. Sijui makundi watapangiwa na nani, maana kule kuna mijambazi imetolewa iko kule. Kuna mijambazi, lakini na imani huyu Nabi apewe muda, aondolewe hofu, apewe sapoti na benchi lake la ufundi. Wachezaji wawekwe pamoja, waondolewe hofu kwamba inawezekana. Wameona inawezekana. Wameona inawezekana
Pata matokeo nje ya nchi.
kupata matokeo nje ya nchi kama walivyopata Simba. Simba walipata matokeo nje ya nchi mechi na Zamalek
Mechi gani hiyo? Lakini ilikuwepo ni kufungwa bao 1-0, wao walivyoshinda bao 1 nyumbani, kule wakaenda draw, ikawa draw ya ugeni kwa matuta.
draw. Lakini katika ardhi ya nani ambako kuna chama gani kikuu kinachosimamia mpira wa Afrika?
CAF.
Kuna viongozi gani walioko kule?
Wa CAF.
Wakafu. Maana yake ni kwamba walivunja ule uteja. Maana Simba katika timu ambazo zilikuwa zikienda Uarabuni zinateseka ni mojawapo ni Simba katika ukanda wa Afrika Mashariki. Sawa? Lakini walivunja, walipovunja pale kisaikolojia waliona kwamba huku kuna maendeleo yanatokea, kuna ndio maana tulikuwa tunawatoa wachezaji wanatoka wanakwenda Arabuni, wachezaji wakubwa wanatoka wanakwenda wapi? Kwa sababu tayari soka linafanya nini?
Linakuwa.
Hivi sasa tusiingize umangimeza. Simba na Yanga bado umangimeza haujaisha. Kwamba mimi nasajili, hamna mtu wa kupinga, lakini sio mwalimu. Hizi timu zetu kuanzia Simba na Yanga kuanzia miaka ya 1995 tunaanza kusajili wachezaji wengi wa nje. Sijaona kocha amekuja akasajili wachezaji yeye.
Yae, mtu ambie mechi ya jana ulionaje? Maana mwenzako huku kakauka koo kabisa kwa sababu ya kushangilia.
Mimi naitwa Yahaya Omari Mgaza aka Mtafiti. Napatikana chini ya mti Shamrabedi.
Utafiti wako wa jana.
Cha kwanza kabla ya utafiti kwanza, namkosoa yule jamaa wa Simba huyo hapo. Alipokuwa anasema kwamba makocha wanapokuwa wanakuja hapa wanasajiliwa. Hapana, hiyo ni uongo. Kwa sababu duniani kote unapokuwa unakwenda, sawa, huwezi kukuta klabu ambayo haina wachezaji. Unakuta klabu ambayo ina wachezaji. Sawa. Kwa hiyo lazima ukute wachezaji, kocha unaachiwa nafasi na wewe kuongeza Wachezaji wako nao wataka. Kocha Nabi wachezaji amepewa. Sawa. Na ndio maana tunaona matokeo haya ambayo tunayaona. Japo kuna wengine aliwakuta pale. Ila performance yao wale wachezaji, kocha mwenyewe ameidhinisha kwamba performance ya wachezaji iko juu. Kwa hiyo ina maana ameridhia kwamba klabu ni nzuri. Ni yeye atafute nini? Matokeo. Sawa. Tunamjibu tena kwamba kuna hata Ulaya kuna vilabu ambavyo vinasajili, kocha asajili au kocha anapewa nafasi ya mchezaji mmoja au wawili. Kwa mfano na kuhesabia Real Madrid. Real Madrid kocha hasajili.
Rais anaamua.
Rais ndio anaamua kwamba aje Ronaldo pale, aje Messi, aje nani. PSG, sawa, kocha hasajili. Umeshaelewa hiyo bwana Yusuf? Inasajili klabu. Kocha anapewa nafasi ya mchezaji mmoja au wawili. Unapokwenda pia Barcelona, kocha hasajili. Sawa, klabu ndio inasajili. Unapokwenda Bayern Munich, sawa, kocha hasajili. Inasajili nini? Bodi.
Bodi.
Sawa. Bodi ile ya Bayern Munich ndio wanaosajili.
Kwa maana hiyo.
Kwa maana hiyo viongozi kusajili wachezaji si tatizo. Tatizo ni kwamba unasajili mchezaji ambaye yupo kwenye performance ya aina gani. Na sisi tumeona kwamba Yanga hata kama ni viongozi wamewasajili wakina Aziz Ki, wakina Lomalisa, lakini ni wachezaji ambao viwango vyao viko juu. Ni jukumu la kocha namna ya kupanga, namna ya kuwatumia. Kuna wachezaji ambao